Siku ya tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2019, msanii Ali Kiba alipata kuposti picha ya mtoto wake kupitia Instagram, na mara nyingi sana Ali Kiba huwa aposti chochote kuhusiana na familia yake. Basi watu wengi sana wakaanza kujiuliza maswali mbalimbali, kwa nini Ali Kiba aliamua kuposti picha ya mtoto wake ambaye alipata na Bi Amina. Hivyo basi baada ya hiyo picha kuwa posted kupitia akaunti ya Instagram ya Ali Kiba, pale chini kwenye comments watu wengi walisema leo kuna nini King ameamua kuposti picha ya mtoto wake wa kiume. Basi moja kwa moja watu wengi walibaki na maswali mengi sana, na watu wengi walijiuliza maswali mengi sana kupitia Instagram. Lakini pia siku ya juzi, siku ya Wasafi Festival, moja kwa moja kupitia akaunti ya Instagram ya mwanadada Wema Sepetu. Wema Sepetu alikuwa anaposti video mbalimbali akiwa salon, na hizo video zilionyesha Wema Sepetu akisikiliza wimbo wa Ali Kiba ambao unaenda kwa jina la Mshumaa. Basi watu wengi sana walisema leo kuna nini, Wema Sepetu wameamua kusikiliza sana nyimbo za King Kiba, kwani mwanadada Wema Sepetu aliposti zaidi ya video mbili akisikiliza nyimbo za King Kiba, na kwa chini pale alisema jamani, naombeni mniache kwani nimependa sana wimbo huu wa Ali Kiba ambao unaenda kwa jina la Mshumaa. Lakini pia baada ya hayo yote Wema Sepetu akaamua kuposti screenshot ikionyesha kwamba anaongea video call na msanii Ali Kiba. Basi baada ya hayo yote watu wengi wakaanza kuhisi kwamba huenda kuna kitu kingine ambacho kinaendelea kati ya Wema Sepetu pamoja na Ali Kiba. Watu wengi sana walihisi huenda kuna mahusiano ya zaidi kati ya Wema Sepetu pamoja na Ali Kiba. Lakini baada ya yote hayo ikasemekana kwamba ile yote ni support tu ambayo Wema Sepetu aliamua kuonesha kwa King Kiba na kuposti nyimbo mbalimbali ambazo alikuwa anacheza wimbo wa Ali Kiba. Pia hakuishia hapo, Wema Sepetu akampigia mpaka Ali Kiba kwenye video call na wakaanza kuongea kwenye video call. Hayo yote yalipata kuongelewa sana kupitia Instagram, lakini mwishoni watu wengi walisema kuna nini ambacho kinaendelea. Lakini siku ya leo kuna story kubwa sana ambayo tumeipata kuhusiana na Ali Kiba, familia ya Ali Kiba. Mtangazaji wako unaitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Kwa habari mbalimbali ni muhimu zaidi kwa wewe kusubscribe ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio ya kila siku. Leo hii moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, msanii Ali Kiba amepata kuposti picha yake moja akiwa location na mwanadada mzuri kabisa, lakini hiyo picha imepata kuzua gumzo kubwa sana baada ya ile caption ambayo Ali Kiba amepata kuiposti. Ali Kiba ameposti picha hiyo nzuri kabisa akiwa kifua wazi na mwanadada ambaye amevaa vizuri kabisa vazi la wazi, na pale chini Ali Kiba amepata kuandika caption ifuatayo. Amesema mshumaa hauzimiki. Sasa hiyo picha imepata kuzua gumzo kubwa sana kupitia Instagram, na watu wengi wanasema Ali Kiba amepata mwanamke mwingine au inakuwaje? Na Ali Kiba si kawaida kuposti picha za wanawake wengine kupitia Instagram. Of course hiyo picha imetoka moja kwa moja katika video ya Mshumaa, lakini watu wengi wanasema kwa nini Ali Kiba ameamua kuposti na kuandika caption kama ile. Watu wengi wanasema huenda Ali Kiba ameamua kupata huyu mwanamke mwingine na kuanza naye maisha mapya, lakini watu wengi wanajiuliza kwa nini Ali Kiba aanze kuposti wanawake wengine? Kwa nini Ali Kiba aonekane kwamba ame move on huku alikuwa na mahusiano mengine na mwanamke mzuri kabisa kutoka Kenya ambaye anafahamika kwa jina la Amina? Kuna interview moja ambayo Ali Kiba alipata kufanyiwa na watu wengi sana walikuwa wanahisi kwamba Ali Kiba pamoja na Bi Amina wamepata kuachana, lakini kupitia hiyo interview Ali Kiba alipata kusema kwamba si kweli kwamba yeye na Amina wameachana, lakini Amina sasa hivi yupo Kenya kwa ajili ya kazi za hapa na pale ambazo anazifanya, na hiyo ndio inafanya Ali Kiba pamoja na Bi Amina waweze kuwa mbali. Kuna baadhi ya watu ambao walipata kuamini na kuna wengine ambao hawakuamini kwamba ni kweli Ali Kiba na mpenzi wake wanaendelea. Lakini siku ya leo kwa taarifa ambayo tuliyoipata, huenda ni kweli kabisa kwamba Ali Kiba na mpenzi wake wameachana kiukweli kweli kabisa, kwani Hata wimbo mpya wa Ali Kiba ambao amepata kuimba sasa hivi unaitwa Mshumaa, kuna baadhi ya mistari ambayo Ali Kiba amepata kuiongelea humo ndani, na ni jibu kamili kabisa kwamba Ali Kiba na huyu mwanamke Amina wamepata kuachana. Ali Kiba kwenye huo wimbo wa Mshumaa amesema maneno yafuatayo. Amesema, uwepo wako ulikuwa wangu uzima, ninakumisi sana, tutaonana tena, nilivyokuvisha pete ulisema machache, huniachi mpaka nife. Hayo ni maneno ambayo Ali Kiba amepata kuongea katika wimbo wake, na moja kwa moja watu wengi wanasema huenda Ali Kiba na mpenzi wake ni kweli wameachana, kwani maneno ambayo Ali Kiba amepata kuongea moja kwa moja katika huo wimbo yanaashiria kabisa sasa hivi Ali Kiba yupo single. Sasa issue ya Wema Sepetu kuongea moja kwa moja kupitia video call na Ali Kiba, watu wengi wanasema huenda Ali Kiba ameanza step na Wema Sepetu. Lakini pia leo hii Ali Kiba amepata kuposti picha akiwa na mwanadada mwingine. Hivyo basi watu wengi sana wanapata kusema kwamba huenda Ali Kiba amepata kuanza mahusiano na huyo mwanadada. Ni mambo mengi sana ambayo yamepata kuongelewa, lakini mpaka sasa hivi hatujapata kujua jibu lipi haswa. Lakini kupitia Instagram kuna picha mbalimbali ambazo zimeanza kupostiwa siku ya leo, na kuna hii picha ambayo inaonyesha sura ya msanii Diamond Platnumz akiwa na Zari the Boss Lady, lakini kwa chini pale inaonyesha Ali Kiba akiwa na mpenzi wake huyo mpya, na kwenye caption inasema maneno yafuatayo: ni nani ambaye alipata pigo kubwa sana kati ya Ali Kiba au Diamond Platnumz? Msanii Diamond Platnumz alikuwa na date na Zari, lakini Zari akamwacha, na sasa hivi msanii Ali Kiba alipata kufunga ndoa na Bi Amina, lakini Bi Amina amemwacha. Ni nani ambaye alipata pigo kubwa sana kati ya Ali Kiba au Bi Amina? Na hicho kichwa cha habari hapo nimepata kusema kwamba tutaonana tena ni moja kwa moja mstari ambao Ali Kiba alipata kuutumia katika wimbo wake wa Mshumaa. Asante sana. Moja kwa moja hapo chini utachia komenti yako. Naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Asante sana kutazama habari zetu mbalimbali.